Wazazi wa wanafunzi katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko wameelezea wasiwasi wao kuhusu usalama wa watoto wao shule zitakapofunguliwa siku ya Jumatatu.
Na baadhi ya wazazi katika kaunti za Narok na Busia wanasema kwamba hawataruhusu watoto wao kwenda shuleni kwani maeneo mengi ya kaunti hizo yamejaa mafuriko.
Namna kama anavyoripoti Brenda Wanga ni kwamba wakazi wengi wa maeneo hayo wanataka serikali kuwasaidia kuhakikisha kuwa wana wao wamefungua shule Jumatatu ijayo.
Kiwanja cha michezo cha Huruma jijini Nairobi kimekuwa nyumbani kwa mamia ya watu waliotafuta makazi hapa baada ya mafuriko kusomba nyumba zao kule Mathare. Hali hii ngumu inazidi kuwa nzito hasa shule zikikaribia kufunguliwa kwa muhula wa pili. Salome Njoki, nyanya ya watoto kadhaa, anafedheheka akiwaza hatma ya wajukuwe. Katika muda wa chini ya siku mbili shule zitafunguliwa tena, lakini hana matumaini kwamba wajukuu wake watajiunga na wanafunzi wengine darasani.
Na mimi ni mmoja waathiriwa, na mimi ni soso wa miaka 72, na niko na wajukuu na wana uniform, wana hatuna kitu. Tuliathiriwa hata area yetu, wengi hawako hapa, walifungiwa.
Hali hii hii inawakumba wazazi wengi kambini. Wanasema kwamba mafuriko yalipowavamia hawakupata nafasi ya kuokoa chochote ila maisha yao wenyewe.
Ilituvamia tu mara moja. Sasa vile ilituvamia, hata hakuna vile ungefikiria, hata nguo, hata chochote. Tulikumbukanga kama tushaenda. Tukaona tuenda tujiokoe kwa jirani. Kwenda kujiokoa kwa jirani tena maji ikatupata huko. Tena kwa jirani tena ikabidi tutoroke huko. Tukatorokea sasa kwa shule nyingine iko huko ya Little Bits. Ndio wakaenda wakatufungulia tukakaa huko.
Tukatoka nje, kutoka nje maji ikaendelea kujaa. Najaribu niingie ndani niende niokoe hata vitabu za watoto ikiwezekana. Vitu zote zikaanza kuzama maji. Maji ikajaa, geti ikajifunga.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya linalosimamia kambi hii linasisitiza kwamba masuala ya kurudi shuleni yaliyotolewa na wazazi ni ya kweli na yanahitaji kushughulikiwa haraka.
Majority are willing to go back to school on Monday, but they don't have the uniform. And of course they are coming from different primary school. So that is the main need, and also stationaries, the books and the pencils and the rest. So those are two critical needs that they are worried.
Wasiwasi kuhusu kurejea shuleni unazidi utoaji wa sare na vifaa vya kuandikia. Huko Busia, changamoto kuu ya kufikia shule na hali ya shule yenyewe ni dhahiri. Shule nyingi zimedidimia majini.
Hali ilivyo, tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto, kwa sababu wanahitaji maboti ziwe ambazo zitawavusha, na bila hao watoto kupita kwa hii maji itakuwa ni hatari kwao.
Siko tayari kwa sababu usalama wa watoto. Kuna wale watoto wa chekechea, kuna wale watoto wa grade 1 na kuendelea, hawana usalama ule wa kuenda, kwa sababu unaweza ambiwa mtoto ameanguka kwa maji na amefanya nini? Amekufa. Elimu.
Waathiriwa wa mafuriko wanaoishi katika shule ya St Peters katika mji wa Narok hawajui watakaokaa shule zitakapofunguliwa.
Wapi tuko na watoto shule, tunaambiwa leo ndio mwisho na Jumatatu ndio hiyo imefika, na tuko mpaka na watoto wa secondary tuko na
Kwa na homa haishi, pesa ya kwenda hospitali hakuna, pesa yenye tulikuwa nayo ilienda na maji.
Wale walioathirika katika kaunti tofauti wana matumaini kwamba usaidizi wanaohitaji utakuja katika muda wa saa 24 kabla ya shule kufunguliwa tena. Wanataka kuhamishwa na watoto wao wawezeshwe kujiunga na wenzao madarasani hapo Jumatatu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.